Imanueli amenitendea.
Amenibariki.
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 Nani?
Imanueli amenibariki.
Nani?
Imanueli amenibariki.
Ameniokoa.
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 Nani?
Imanueli ameniokoa.
Nani?
Imanueli ameniokoa.
He has done it for me.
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 Nani?
Imanueli, he has done it for me.
Nani?
Imanueli, he has done it for me.
Thank you.
8:15. 15, 16. Watu walimletea Yesu watoto wadogo ili awawekee mikono yake.
Watu walimletea Yesu watoto wadogo ili aweke mikono juu yao.
Wanafunzi walipoona,
Wanafunzi walipoona,
wakazuia kwa maneno makali.
Wakazuia kwa maneno makali.
Lakini Yesu akawaita kwake akisema,
Lakini Yesu akawaita kwake akisema,
waacheni hao watoto waje kwangu,
waacheni hawa watoto waje kwangu, wala msiwazuie,
wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu.
Kwa maana ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu kama hawa. Katikati yetu Mungu ametubariki na tuko na mtoto ambaye tunaenda kumweka wakfu siku hii ya leo. Naomba mtoto huyo niletewe hapa mbele tafadhali. Thank you very much. Naweza pokea huyo. Asante. Na wazazi, you look wonderful. You people. Si wanaonekana vizuri? Si tuwapigie makofi kidogo. Kabla tuwaombee, wacha tusikie tu sauti, si ndio? Tunaanzia huku ama tunaanzia huku? So unaona neema imeongezeka mpaka sasa hii familia inaanza kuwa kubwa. So wamefika 2 plus. So wakikuja tena watakuwa 4 plus, 5 plus, 6 plus. Bwana asifiwe sana. Karibu sana. Salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tina, nimeokoka na mpenda Bwana. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kusimama mbele yenu nikiwa nimebarikiwa na mtoto kijana. Haijakuwa rahisi, lakini naamini Mungu amekuwa mwaminifu, huu ni mkono wake. Mbarikiwe sana.
Wonderful. Asante sana. Thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
God is good And all the time.
all the times. God is good.
Thank you, thank you, thank you. Mimi nashukuru Mungu na nashukuru Mungu sana kwa sababu mahali anatoa na mahali ametutoa. Yesu asifiwe. Lakini sisi tunashukuru Mungu, mambo ilienda sawa sawa, ndiposa mnatuona tumesimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu, na tunashukuru Mungu. Tumekuja na kijana anaitwa Hazel Benjamin Isaiah.
Wonderful. That's powerful. Amen. Umemaliza?
Amen.
Asante. Tuwapigie makofi mengine tena. Hazel Benjamin Isaiah. That's so powerful. Tunashukuru Mungu sana kwa familia hii. So hiyo ambayo mumepitia, it is just a baptism ya kusonga katika stage nyingine.
Amen. Mungu huruhusu mambo fulani yakatendeka akiwa na lengo, lakini unaona hajawaibisha, amesimama na nyinyi. Hata kama wale walikuwa wanafunzi walihakikisha mambo imeenda vizuri. Mungu akiwa upande wako, hakuna kitu inaenda mrama. So tunamshukuru Mungu kwa hiyo nafasi mpaka leo hii. Tunaenda kuomba na Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu, tumesema asante kwa mtoto huyu Hazel Benjamin Isaya. Tumembariki na tumetangaza mema yako juu yake. Kazi ya shetani maishani mwake tumeivunja na kuiondoa. Bwana Yesu, mlinde mtoto huyu miaka yake yote, afanyike mtumishi wako, akatangaze mema yako katika dunia mzima. Bariki hata wazazi wake wanapomlea, wamlee katika njia ya kukuheshimu na kukutii. Na mwisho wa yote, Bwana Mungu wa majeshi, mtoto huyu akafanyike baraka kwa familia, kwa nchi ya Kenya na hata kwa ulimwengu mzima. Mazingaumbwe yote na mapepo na maroho zote kutoka kuzimu tunavunja na kuyakemea in the name of Jesus. Mtoto huyu tumemfunika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kamlinde na ukawabariki wazazi wake wote, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Mungu wetu awabariki na Mungu wetu awalinde na Mungu awazidishie neema. Na mwingine akuja tena. Bwana asifiwe sana. Nipatie ile worship kidogo hapo. Nipe ile worship kidogo pale. Alafu nisomee Judges 11 mstari wa kwanza. Wakati hiyo worship inatembea chini pale. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Ninazo dakika chache, chini ya dakika 10 nimalize ibada hii. Wonderful. Amen. Nangojea hiyo wimbo ikuje na nisomewe Judges 11 number 1. Nangoja tu vitu viwili, nangoja tu wimbo na nangoja mtu anisomee Judges 11 number 1. Hiyo tu ndio mimi nangoja.
Waamuzi 11 kuanzia penyewe inasema hivi. Basi huyo Yeftha
Basi huyo Yeftha Mgileadi
Mgileadi aliyekuwa mtu shujaa sana,
aliyekuwa mtu shujaa sana,
naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Gileadi akamzaa Yeftha.
Gilead akamzaa Yeftha.
2. Mkewe huyo Gileadi
Na huyo mkewe Gilead
akamzalia mwana,
akamzalia mwana, wana.
Akamzalia wana.
Akamzalia wana.
Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa,
Wale watoto walipokuwa wakubwa,
wakamtoa Yeftha,
wakamtoa Yeftha kumfukuza,
na kumwambia, wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu,
Wakamwambia, wewe hauwezi pata urithi wowote katika nyumba hii,
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke,
kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke kahaba. Sifikie hapo, naweza keti, utanisomea baadaye. Inua mkono wako juu, ongeza hiyo sauti kidogo tu. Mwambie Bwana Yesu, useme na mimi. Mwambie tu Bwana Yesu, sema na moyo wangu. Mwambie tu Bwana Yesu, nibariki. Mwambie Bwana Yesu, gusa moyo wangu. Mwambie Bwana Yesu, usiniache. Thank you, Lord. Niumbie moyo safi, nataka nikutumikie. Niumbie moyo safi, nataka nikutumikie Baba.
Niumbie moyo safi, nataka nikutumikie.
Bwana Yesu, Moyo safi,
Niumbie moyo
Safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Niumbie moyo safi. Bwana Yesu, niumbie moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Niumbie moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Niumbie moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Moyo safi.
Niumbie moyo safi.
Bwana Yesu,
nataka nikutumikie.
Bwana Yesu, bariki watoto wako, bariki kanisa lako. Kwa dakika hizi chache unanipatia, wacha mapenzi yako yatekelezwe maishani mwa watoto wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Ukae chini kidogo. Punguza ile sauti ya muziki kidogo. Kidogo tena. Hapo hivyo sawa. Tunaongea habari ya kibali cha Bwana juu ya maisha ya watu wa Mungu. Kijana huyu anaitwa Jeftha Mgileadi. Maandiko inatuambia mama yake aliyemzaa alikuwa kahaba. Kahaba maana yake unaweza oleka hapa leo, ukaoleka pale, na hata kwa siku moja unaweza oleka mara tatu. Ni maisha ya kahaba. Hatuwalaumu kwa sababu hawajapata ufunuo na neema ya Mungu haijawafikia. But it is our prayer ya kwamba Mungu atawakumbuka na atawatendea. Usimkasirikie kahaba, usimhukumu kahaba, bali muombee na umrejeshe kwa upendo, aone wema wa Mungu na aone ukuu wa Mungu. Hiyo sauti inua kidogo tu ya music hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alipomzaa huyu mtoto, akamwacha na baba yake, na babaye akaenda akaoa mke mwingine. Sasa mke huyu mwingine aliyeoa baba yake akazaa watoto wengine wakakuwa wakubwa. Nakumbuka huyu Jeftha ndio ile aliyekuwa mtoto ya kwanza ya huyu mwanaume. Sasa hawa watoto wengine walipoona huyu kijana vile ako shujaa, mwili kubwa, na ni mtu ambaye anaweza pigana vita, wakaona huyu akikaa hapa atatunyang'anya sisi mali yetu na hatutakuwa na chochote. Kwa hivyo wakaungana na mama yake na vikosi yote ya watoto, wakafukuza huyu kijana. Wakamwambia, kwa sababu huyu ni mtoto ya mwanamke mwingine, hatarithi chochote na sisi hapa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu akikupenda na Mungu akikuchagua na kibali ya Bwana ikiwa juu yako, haikujalishi waliokufukuza ni akina nani, haikujalishi utaenda kuishi wapi, haijalishi mambo yako yataenda namna gani. Kibali ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako, tulia. Biblia inasema Jeftha akaetorokea mji ambaye inaitwa Tob, akaenda akachangamana na watu wanaitwa maberudhuli, watu wasiofaa, akakaa huko. Sijui leo unakaa wapi, labda pia unakaa Tob na maberudhuli, watu wasiofaa. Usijali, ikiwa kipawa na kibali cha Mungu kiko juu yako, Mungu atakuheshimisha hapo hapo ulipo. Bwana asifiwe sana.
Alipokaa huko, miaka ikaenda, miaka ikarudi. Ndugu zake waliomfukuza wakaja wakapata changamoto ya vita na maadui wao. So maadui walipowashambulia, wakawapiga kabisa mpaka wakawaweza. Na kwa vile nguvu yao ilikuwa kidogo, hapo wakamkumbuka, wakasema, "Tulikuwa na ndugu yetu ambaye alikuwa shujaa, ambaye angekuwa hapa, angetupigania na angetukomboa na haya." Bwana asifiwe sana. Unajua, sisi wanadamu tuko na mambo mengi sana. Wakati mwingine tunaweza tukakuzoea na tukaona hufai. Nyinyi hamuelewi ile kitu nasema. Na sisi wanadamu tuna mambo mengi sana. Tunaweza tukakuzoea, na tukisha kuzoea, unanipata? Tukisha kuzoea, tukaona wewe ni mtu wa kawaida, na hata tukaona hufai na huna chochote mzuri. Bwana asifiwe sana. Mazoea ni kitu mbaya, madharau ni kitu mbaya, inaweza ikakunyima ile kitu ambayo baraka ya Mungu alikuwa ameweka. Wana hawa walipokuwa wanamfukuza Jeftha, hawakujua siku moja wanaweza kupata shida kama hiyo. Hawakujua siku moja wanaweza pitia changamoto kama hiyo. Walifikiri wataishi tu kwa amani siku zao zote. Shukuru Mungu uliyefukuzwa na umeketi hapa. Kuna watu hapa wengine hata wamekataliwa na wazazi wao. Kuna watu hapa wengine hata wamefukuzwa na waume zao. Kuna watu hapa wamefukuzwa hata na wake zao. Wako hapa. Shukuru Mungu. Mungu hajakuacha. Huyo ni mwanadamu amekuacha tu. Bwana asifiwe sana. Kama ingekuwa Mungu ndiye amekuacha, ingekuwa shida kubwa. Lakini kama Mungu hajakuacha na ni mwanadamu tu amekuacha, shukuru Mungu. Maana kibali ya Mungu itafanya kazi juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba waliposhindwa na maadui, they remembered. A time has come, brothers and sisters. All those who ignored you and abandoned you, God is going to cause things around and they are going to remember you. They are going to remember you. Some of you are going to receive calls. Na wengine wenu mnaenda kupata promotion kwa sababu Mungu anaweza kuingilia kati na kutenda. Usimuonee vibaya aliyekutenda mabaya. Usimuonee vibaya aliyekujeruhi. Usilipishe kisasi. The moment unalipisha kisasi, unazuia Mungu kufanya kazi. Lakini ukiacha ili Mungu mwenyewe aingilie kati, Mungu akiingia anajua kuchuna na anajua kufinya na anajua kurejesha mtu kwa nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wimbo tunaimba na waimbaji ya worship, na hiyo wimbo sijui kama umepata revelation. Kama hujapata revelation ya hiyo wimbo usiimbe, sababu wakati Mungu ataanza kufanya kazi na hiyo wimbo, akianza na wewe utashangaa. Tunaimba hii wimbo very common, "Nifinyange, nifinyange, niwe jinsi upendavyo." Wewe Mungu akianza kukufinyanga utasimama? Bwana asifiwe sana. Hapo naimba kitu hujui. Mungu akianza kufinya wewe ili ufanyike chombo anataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anajua kufinyanga. Wale waliokutupa, wale waliokudharau, wale waliokuacha, wale walioona haufai, God is able kuanza kufinyanga maisha yao. Na ataenda kufanya some of the things maishani mwao kuwa ngumu, ya kwamba bila wewe haitafanyika. That is how God can work. So I want you to believe God today ya kwamba Mungu anaenda kufinyanga maisha ya maadui wao wote, na anaenda pia kufinyanga wewe, kukufanya mtu bora zaidi. Sasa akianza kufinyanga, ruhusu afinyange, sababu ni kwa faida yako, mtu wa Mungu. Hafinyangi kwa sababu ya ubaya, ni kwa faida yako. Bwana asifiwe sana. Jeftha alipokuwa katika mji wa Tob, alikuwa anafinywangwa na Mungu. Akakaa katika mji wa Bethuli na watu wasiofaa. He never blamed God. Yeye akakaa tu, Akimshukuru Mungu. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, weka katika nyumba ya Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwabudu Mungu, wacha Mungu mwenyewe afanye. Usiondoke kwenda kupigana, kwa nini ulinifukuza, kwa nini ulifanya haya? Hiyo si kazi yako. Ruhusu Mungu. Hakuna maandiko popote tunasoma Jeftha alienda kuambia ndugu zake kwa nini mlimfukuza, na akaomba nafasi ya kurudi. Hakuomba. Yeye aliamua kukaa top na maperudhuli na watu wasiofaa, akifanya shughuli zake. Lakini siku ilipofika, sasa soma mstari wa 3, wa 4.
Mstari wa 4. Ikawa baada ya wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, "Njoo wewe uwe kichwa chetu."
Ukuje uwe kichwa chetu, tusaidie kupigana.
Ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi,
Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi.
Je, nyinyi hamukunichukia mimi?
Hamukunichukia mkaona mimi sifai, mimi ni mwanamke mchafu, sijui kupika, sijui kuosha, sijui kupamba nyumba, mkanifukuza?
Na kunifukuza na nitoke katika nyumba ya baba yangu.
Ehe, mkaniondoa kwa nyumba ya baba yangu kwa lazima nikaenda. Ehe.
Kwani kunijalia hivi sasa?
Kwa nini kunijia kwa wakati huu, wakati mko na shida? Hiyo wakati mlikuwa na raha, mnakula chapati, mnakula mikate, mnasherekea, mkaona sifai. Wakati mumekwama, maadui wamewapiga, wanataka kuwaua, ndio mmeona mimi mtu wa manufaa. Ehe.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, Kwa ajili ya hayo sasa,
Yes. kwa sababu ya yale yote tuliyokukosea na tukakutenda mabaya mpaka kukufukuza, sasa malipo yetu inaenda kuwa hivi. Ehe.
Tumegeuka.
Tumegeuka.
Kukuelekea wewe tena.
Tukukuelekea wewe tena. Ehe.
Ili uende pamoja nasi.
Uende pamoja nasi.
Na kupigana na wana wa Amoni.
Na kupigana na wana wa Amoni. Jeftha alikubali with one condition. Soma hiyo mstari ya mwisho inafuata.
Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, Kwamba mwanirejea kwetu, mwanirejesha kwetu.
Sikiliza. Mnanirejesha kwetu.
Tena ili kupigana na wana wa Amoni.
Siendi kukaa kula chapati, naenda vita.
Naye Bwana akiwatoa mbele yangu.
Ikiwa Bwana atawatoa na kutupatia ushindi mbele zangu,
je, mimi nitakuwa kichwa chenu?
Sasa mimi nitakuwa kiongozi wenu ama mtanifukuza tena? In other words, ehe.
Wazee wa Gileadi wakamwambia,
Wazee wa Gileadi wakamwambia,
yeye Bwana atakuwa shahidi katika kati yetu.
Sikiza, wanasema sasa hata sio sisi, wacha Mungu mwenyewe awe shahidi katikati yetu. Ehe.
Hakika yetu tutaifanya sawasawa na neno lako.
Vile ambavyo tu umesema ndivyo tutafanya, na Mungu awe shahidi. Simama juu kwa miguu yako. Hata waliokufukuza walifanya kazi ya hasara kabisa. Itabidi wamekurudisha na aibu. Waliokudharau walifanya kazi ya hasara kabisa. Itabidi hiyo madharau waache by force, by fire. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Umekaa na wao, umekula na wao, umewasaidia mambo mingi, lakini malipo yake wakakudharau, wakakutesa, wakakusumbua mpaka ukawa umevunjika moyo. Hali ulijitoa na moyo wako wote kusimama katika pengo, kusaidiana kwa mambo, lakini leo hii ile madharau wamekupaka na ile matope wamekupaka, ni Mungu peke yake ajuae. Hiyo ni wewe tu unajua na Mungu wako, na hakuna mtu mwingine anajua. Hiyo madharau lazima iondoke leo, na lazima Mungu arudishe neema na arudishe kibali. Kama ni wewe, njoo tu hapa mbele tuondoe hiyo madharau, na Mungu akupe kibali. Mungu akufunike na utukufu wake. Waliokudharau watakapokuona baada ya kuondoka hapa, wataona ukuu wa Mungu na wataona rehema za Mungu. Hautakuwa mtu wa kawaida tena. Thank you, Jesus. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we Baba,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu we, Bwana mwenye nguvu Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe Baba
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Jehova, Bwana mwenye nguvu Yawe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana Yesu, ninasema asante. Hawa ni watoto wako Bwana Yesu ambao umenipa niweze kuwalea, na ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo na hata ujumbe ambao umetupatia. Bwana Yesu, Biblia inasema umelituma neno lako likatuponye na likatuondoe katika maangamizo yetu yote. Jeftha akadharauliwa na ndugu zake mpaka akafukuzwa, akaenda kukaa Tobu pamoja na watu wasiofaa, madharau ya kiwango ya juu. Tazama watoto wako walioko hapa mbele Bwana, wao pia wamedharauliwa na watu ambao walikaa na wao wakiwaenzi, wakijua watafanya kazi vizuri, wataishi vizuri, wengine ni masuala ya ndoa, lakini leo hii wamepakwa matope ya madharau. Na kwa sababu Yesu Kristo ulikuja kutusafisha na ulikuja kututakasa na ulikuja kutuweka huru, leo hii kwa jina la Yesu Kristo ninaomba wote wakatakazike na matope hayo yote yaliyopakwa juu yao yakasambaratike. Ninawavika mavazi mapya, mavazi ya utukufu, mavazi ya kibali cha Bwana. Roho ya madharau iondoke na isambaratike kabisa katika maisha yao. Na kama jinsi ulivyomuinua Yeftha na akafanyika kiongozi na akafanyika mtu shupavu mbele ya wale waliowadharau, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba wapendwa hawa wapate kibali machoni pa wale wote waliowadharau katika jina la Yesu Kristo. Wapate kibali machoni pa wote waliowadharau, wafanyike viongozi, wafanyike shupavu, neema ikapate kurudi. Jehova Mungu wa majeshi, neema ikapate kurudi katika jina la Yesu Kristo. Roho yote ya madharau nimeiondoa maishani mwenu. Mipango ya mashetani ya kuwadunisha na kuwakalisha sehemu isiyo yenu nimeiondoa maishani mwenu. Hamutakaa tena na maberudhuli. Bwana anawarejesha katika nafasi zenu na Bwana anawarejesha katika baraka zenu. Hamutaomboleza tena, maana roho ya madharau Bwana ameiharibu na amewavika na roho ya utukufu. Kibali cha Bwana ki juu yenu. Mubarikiwe watu wa Mungu, na Bwana atende mema maishani mwenu.
Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen.